Kwa hiyo ni vikao ambavyo viko kwa mujibu kanuni na taratibu za kiserikali, na kuto kuvifanya vikao hivi tunakuwa tunakiuka miongozo ya serikali, na mtu yeyote anayekiuka miongozo ya serikali maana yake ni kwamba hatoshi kwenye hiyo nafasi. Yeyote anayepelekea miongozo ya serikali isitekelezeke ama isifanyike, maana yake kwenye hiyo nafasi hatoshi.
Hii imekuja kama kampeni kwa sababu tu kama nilivyoeleza awali, tulikuwa na viashiria vya mlipuko wa surua rubela nchi nzima. Kwa kama wizara ikaona kuna haja ya kufanya kampeni, na tunajua kwenye kampeni inatupa fursa ya kuweza kuwafikia na watu ambao aidha hawajawahi kupata huduma yoyote ya chanjo kutoka kwenye vituo vyetu. Na ndio maana hapa hizi target tunazozisema za 28,700 point hizi ni kwa mujibu wa NBS, lakini tukiangalia kwenye performance tunaona tumevuka lile lengo. Inamaanisha kuna watoto wapo ambao hawakufikiwa wala hawajawahi hesabiwa kwenye jamii yetu. Kwa ukitumia kampeni unapata fursa kubwa zaidi kuweza kuwafikia hata wale hadi tulichi, tunasema wale ambao inawezekana wengine hawafikiki, lakini kwa sababu hii kampeni ilikuwa inaenda hadi nyumba kwa nyumba, inakuwa ni rahisi hata kuwabaini na wakapata hiyo chanjo. Malizika, hii chanjo inaendelea kutolewa vituoni kwetu. Mara kuna watoto wanazaliwa, kuna watoto walishazaliwa ila wakufikia miezi 9, ile anapofika miezi 9 inabidi apate hiyo chanjo. Kwa hiyo ni rutini na zinaendelea kutolewa vituoni kwetu.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea ilitekeleza zoezi la utoaji wa chanjo ya ugonjwa wa surua katika vituo 40 ambavyo vinatoa huduma za chanjo. Halmashauri ilitakiwa kufikia jumla ya walengwa wa uchanjaji 28,794 ambao wameanzia umri kuanzia miezi 9 hadi miezi 59. Njia tulizozitumia katika uhamasishaji, tulitumia njia ya redio, lakini PA matangazo, lakini tulikuwa tuna mabango ambayo yanaonyesha ile hali ya utoaji wa chanjo, lakini kupitia hawa wahudumu wetu wa afya, ngazi ya jamii. Utekelezaji ndani ya siku 5 za kampeni ni kama unavyoonekana. Siku ya kwanza tulikuwa na walengwa 7198 ambao tulifanikiwa kuwafikia watoto 7757 sawa na asilimia 108. Lakini kwa siku ya pili lengo lilikuwa ni hilo hilo na tuliweza kuwafikia watoto 9347 sawa na asilimia 130. Kwa siku ya tatu pia lengo lilikuwa hilo hilo, tuliweza kuwafikia watoto 8010 sawa na asilimia 111.2. Na kwa siku ya nne lengo lilikuwa ni hilo hilo, lakini tuliweza kuwafikia watoto 6107 sawa na asilimia 15. Hizi